Bwana, tuianze ibada hii ya siku ya Bwana katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutashirikiana kusoma Zaburi ile ya 124. Nitasoma mstari wa kwanza, mtasoma mstari unaofuata. Karibu. Zaburi ile ya 124. Kama si Bwana aliyekuwa pamoja nasi, Israeli na aseme sasa. Papo hapo wangalitumeza hai, hasira yao ilipowaka juu yetu. Papo hapo yalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Nafsi zetu imeokoka kama ndege katika mtego wa wawindaji. Mtego umevunjika, nasi tumeokoka. Msaada wetu katika jina la Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Wakristo tukae. Nikaribishe vijana kwa wimbo wenu wa kwanza. Karibu.
250 katika vitabu vyetu vidogo, lakini pia kwenye vitabu vyetu vikubwa tutaufungua ule ukurasa wa 332 kama sijakosea. Kwa wale wenye vitabu vikubwa ule ukurasa wa 332. Karibu. Bwana Mungu wetu yupo hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche na tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Bwana uitakase, waheshimu baba yako na mama yako, usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote alicho nacho. Msaada wetu ni katika jina la Bwana
aliyeziumba mbingu na nchi.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu zote na kutusafisha na udhalimu wote. Kwa hiyo twapendwa katika Bwana, fungueni mioyo yenu tumuungamie Mungu dhambi. Sehemu ile ya kwanza. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema,
mimi ndiye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika hali ya dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini nazijutia dhambi zangu na kutubu kweli, na kusihi kwa rehema yako iliyo kuu, unihurumie na kuniokoa. Mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, unisamehe dhambi zangu zote, unipe nguvu ya Roho Mtakatifu wako, nishike mwenendo mpya. Amen.
Mungu mwenye Baba wa rehema ametuhurumia akamtoa mwana wake wa pekee atufie msalabani kwa ajili yake, ametusamehe dhambi zetu zote. Amen. Antifoni na Zaburi ni ule ukurasa wa 290 kwa vitabu vidogo, ukurasa 290. Lakini kwa vitabu vikubwa ni ule ukurasa wa 391. Mungu wetu sisi ni kimbilio na nguvu. Ee Mungu wangu mfalme, nitakutukuza. Kila siku nitakuhimidi. Bwana ndiye mkuu mwenye kusifiwa sana. Ee Bwana, kazi zako zote zitakushukuru. Ufalme wako ni ufalme wa zamani zote. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tumwombe Bwana katika amani. Ee Bwana, tunaomba amani ya ulimwengu wote na umoja wa kanisa la Mungu. Ee Bwana, tunaomba wote walioingia nyumbani mwako wanaokuabudu na kukusifu. Ee Mungu, utusaidie. Utukufu ni wa Mungu juu mbinguni. Bwana akae nanyi. Tutaimba wimbo namba 325 kama ishara ya upendo, kila mmoja akimpungia mkono mwenzake. Wimbo namba 325. Mahali ni pazuri, tumshangilie Mungu kwa makofi mengi mengi na vigelegele. Aya ya siku inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Tuombe. Ee Mungu Wakupendao mema yapitayo akili za wanadamu. Twakusihi pendo lako lijaze mioyo yetu, ili nasi tukupende wewe katika yote na kuzipata ahadi zako zipatazo haja zetu, kwa yeye Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tutaenda kusoma waraka Mathayo, na nitaomba msomaji aje atusomee kitabu cha Mathayo. Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Hilo ndilo neno la Mungu. Neno la Mungu takatifu. Tuungane pamoja na Wakristo wote ulimwenguni tukikiri imani yetu ile ya mitume tukisema:
Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, Muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Maria, akateswa zama za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, Kanisa takatifu la Kristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, ufufuo wa mwili na uzima wa milele. Amen.
Asante. Tubaki tumesimama. Nitawakaribisha Praise kutupe wimbo tunapoenda kumshukuru Mungu kwa matoleo. Karibu Praise, tunapoenda kumtolea Mungu sadaka. Karibu.
Ishara ya kumheshimu Mungu. Nakuamini, nakuamini, nakuamini.
Unayetupenda nyakati na majira yote, tunakuheshimu wewe peke yako Mungu uliye mwema. Hata katika ibada hii tunakuheshimu wewe Bwana. Tuko jinsi tulivyo, tunahitaji neema yako. Hata katika sadaka zetu tunakuhitaji wewe Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye neema, utatusikia Bwana hata kupokea sadaka zetu. Ni katika jina la Yesu Kristo peke yako Mungu uliye mwema. Asante Yesu.
Asante, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii. Ni tunapoenda kutoa sadaka, zaka na ahadi, nitaomba wakati huu tunapoenda kutoa sadaka hizi niwakaribishe Efata. Efata, tukiwa bado tunaendelea kutoa sadaka, basi nitawakaribisha Maranatha. Karibu.
Hakuna na hata kuwepo, ima hakuna. Hakuna. Oh, ima hakuna. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna na hata kuwepo. Ima hakuna. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna kama wewe. Hakuna na hata kuwepo. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Ukiwa unatafuta, unafanya tu hivi, unatafuta kitu kama hivi. Nataka tutafute, amen. Haleluya. Ukisema nimetembea, tutembee, sawa? Hawajakuwekea gundi kwenye hicho kiti, unaweza ukatembea, ukatafuta, ukazunguka. Amen. Haya, twende mtumishi wa Mungu. Haleluya. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Bendera yake Yesu sasa inapepea. Oh, sasa ina, sasa ina, sasa ina, sasa ina.
Tuombe. Baba yetu Mungu mwingi wa rehema, tunakushukuru. Tunasema asante Mungu kwa kibali ulichotupa, upendeleo ulioachilia maishani mwetu. Nakushukuru kwa ajili ya Jumapili hii, kwa sababu haijawahi kuweko Jumapili kama hii, na wala haijawahi kuweko na haitakuja kutokea. Kwa sababu hiyo, Roho Mtakatifu, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba kibali chako na neema yako, Roho Mtakatifu. Tufadhili Bwana, tusaidie, tupe neema, tupe rehema. Nami ninakushukuru kwa kibali ulichonipa kuipandia hii madhabahu. Ninajua Roho Mtakatifu umetuleta, umetukusanya kwa gharama, Roho Mtakatifu. Kwa sababu hiyo tunakusihi Roho Mtakatifu, nenda pamoja nasi, sema nasi, tutasikia. Kwa utukufu wa jina lako tunaomba utulivu wako, neema yako na baraka yako. Amen. Naomba tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama tulivyoanza kujitambulisha, tunamshukuru sana Mungu kwa neema aliyotupa ya kushirikiana na wewe katika semina kwa hizi siku 8 kuanzia Jumapili hii hadi Jumapili ijayo. Sasa nina mambo machache ambayo ningependa kuyaweka sawa, lakini lengo langu kubwa ni kwamba nikuombe tushirikiane kwenye semina hii tunayoianza leo. Ninajua mimi hapa au sisi hapa ni wageni, ni mara yetu ya kwanza, wengi hawatufahamu, lakini pia sisi wenyewe hatuwafahamu hapa. Na ninajua changamoto mojawapo ya semina jinsi inavyokuwa, inakuwa hivi: hata kama mtu hakuwepo kanisani alafu ukamwambia karibu kwenye semina, swali la kwanza atakalokuuliza, atakuuliza mtumishi ni nani? Hilo ndio swali la kwanza. Sasa ukimwambia jina la ajabu ajabu kama la kwangu hajawahi kulisikia, anaweza akaona okay. Lakini ukimwambia jina analolifahamu hapo anaweza akasikia amani na vitu vizuri. Kwa hiyo nitoe tu ombi kwamba ni kweli kwamba haunifahamu na mimi mwenyewe pia sikufahamu. Kwa hiyo hatufahamiani. Nafikiri huu ni wakati mzuri sasa wa sisi kufahamiana. Bwana Yesu asifiwe. Na tutafahamianaje? Ni kwamba sisi tumetoka Dodoma tumekuja, lakini na wewe sasa Mungu akupe neema uje kwenye semina. Haleluya. Nitakuwa na mambo ya msingi sana ambayo Roho Mtakatifu ametupa ili tuje tuseme. Fahamu kwamba hatujaja Tunduma kwa sababu tunatamani tu kuja Tunduma, lakini tumekuja kwa sababu ya agizo la Roho Mtakatifu alilotupa. Mchungaji anafahamu namna ambavyo tulikuwa tukiwasiliana na ugumu tuliokuwa nao na ratiba zilivyokuwa. Kikawaida isingewezekana kuja huku, lakini kwa sababu Roho Mtakatifu alitaka tuje huku, ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo ninakuombea sana kwa Mungu ni kwamba kuna mambo ya msingi ambayo Roho Mtakatifu ametupa kusema na wewe na yanakuhusu, na ninakuomba ufike.
Na kwa sababu tuko katika kipindi cha siku za mwisho, kuna mazingira ambayo yako mbele yetu magumu sana, ambayo kanisa halijawahi kuyapitia wala halijawahi kukutana nayo na wala haliyajui, lakini ni mazingira ambayo Roho Mtakatifu ametaka kanisa liyajue, lakini pia Mungu ametupa neema ya kuliandaa kanisa. Kwa kipindi cha hii miaka miwili mitatu, Mungu ametupa neema ya kuliandaa kanisa namna ya kusurvive au namna ya kupita salama katika kipindi kigumu ambacho kinakuja. Kinakuja, hakiko mbali na ni hakika. Na yako mambo tulianza kuyasema huko nyuma na yametokea, na sisi wenyewe hatukujua kwamba yametokea kama yalivyotokea, na hatukujua kwamba yametokea haraka namna hiyo. Kwa hiyo yako mambo ambayo yatakuja ambayo tungetamani sana kwamba kanisa lijiandae, lisikutwe katika hali ambayo halikujiandaa. Na tutakachofundisha kwenye semina, nitakwambia hilo somo baadaye wakati wa semina. Hatutasema sana sijui siku za mwisho zitakuwaje na nini, lakini kuna mambo ya msingi ambayo wewe kama Mkristo unatakiwa uyajue. Lakini pia tutakuwa na mambo mengi sana ya kufunguliwa ambayo Ibilisi ameyafanya katika kipindi cha mwisho, ili hizo nyakati zinapokuja zikukute uko katika mazingira magumu au mabaya ambayo hukuyatarajia. Ndio maana nimesema semina hii ni ya kila mtu. Semina hii ni ya kwako. Haleluya. Hata kama wewe sio kawaida yako kuja kwenye semina, ninakuomba na ninakuombea sana kwa Mungu. Ninajua kuna watu wa namna hiyo, yeye yuko busy ana mambo mengi, najua, lakini ninakushauri. Lengo langu sio kwa sababu nataka tuwe na watu wengi kwenye semina, hapana. Sisi hata wakija wawili tutafundisha kwa nguvu ile ile na kwa neema ile ile aliyotupa Mungu. Lakini kiu yangu na mzigo wangu mkubwa na uchungu tulio nao ndani yetu ni maisha ya mtu na kile ambacho Roho Mtakatifu ametutuma tuje Tunduma. Sasa itakuwa ni vibaya sana, tumetoka huko kwetu kwa gharama zetu, tumefika hapa, alafu iwe mahali wewe mwenyeji haupo, itakuwa sio vizuri sana machoni pa Mungu, lakini pia tutajisikia vizuri. Kwa ninakuombea kwa Mungu. Lakini hata kama wewe unaona mimi sijui, mimi nakushauri tu, njoo tu hata leo basi kwenye semina, njoo tu hata leo, sawa eh? Yaani wewe njoo tu hata leo, alafu sikiliza, alafu ukiona kinachofundishwa hakikushiki vizuri, hakikuhusu, usije tena, sawa? Inawezekana hii semina inakuwa sio ya kwako, lakini nina uhakika kwa sababu ninajua kuna vitu Mungu ametupa kusema, lakini pia kuna mambo ambayo Mungu anaenda kuyafanya katikati yetu kwa ajili ya mtu. Ndio maana nimekushauri kwamba njoo ili uone Mungu anataka kufanya nini na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwa asubuhi hii sasa nitakuwa na ujumbe tu kwa kifupi kutokana na muda. Ujumbe wenye kichwa kinachosema mabadiliko. Mabadiliko. Ujumbe unaosema mabadiliko. Sio somo nitakalolifundisha baadaye, lakini huu ni ujumbe tu kwa asubuhi hii kwa kifupi sana. Jambo la kwanza ambalo nataka uone katika ujumbe huu ni kwamba mabadiliko kwa Mkristo ni kitu cha lazima, hasa katika vipindi hivi vya siku za mwisho tulivyo navyo. Na Mungu hana furaha pale anapoona mtumishi wake au mtu wake hana mabadiliko kwenye maisha yake. Kwa hiyo huwezi kukwepa mabadiliko, ni kitu cha lazima. Na Mungu hana furaha pale anapoona hakuna mabadiliko kwenye maisha ya mtu wake. Tukifungua kile kitabu cha Wakorinto wa pili 3 mstari wa 18. Wakorinto wa pili 3 mstari wa 18 na Warumi 12 ule mstari wa pili. Wakorinto wa pili 3 ule mstari wa 18. Wakorinto wa pili 3 ule mstari wa 18. Anasema hivi, kama hujapata hapo tu nisikilize. Anasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukiurudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo, tunabadilishwa, tunabadilishwa, tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo, toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utokao kwa Bwana aliye Roho.
Lakini pia ukisoma ile Warumi ambayo nimekutajia, Warumi 12 ule mstari wa pili, Warumi 12 ule mstari wa pili, Warumi 12 ule mstari wa pili anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Narudia tena, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe mema ya kumpendeza. Ukisoma hii mistari katika Biblia ya Kiswahili inayoitwa Biblia ya Kiswahili kwa kusoma kwa urahisi, mabadiliko kwenye maisha yetu ya kila siku. Kwa sababu unapokuwa hakuna mabadiliko kwenye maisha ya mtu, kunapokuwa hakuna mabadiliko kwenye maisha ya mtu, maana yake huyo mtu hakui. Maana yake huyo mtu hakui. Na katika hali ya kawaida, fikiri kwa mfano, mzazi, una mtoto wako umemzaa. Moja kati ya vitu ambavyo mzazi anakuwa navyo makini sana ni kufuatilia mabadiliko ya mtoto wake kabisa, kwamba baada ya wiki mbili mtoto anatakiwa afanye hivi, baada ya miezi miwili, baada ya mwaka mtoto anatakiwa awe hivi. Sasa fikiri mpaka mwaka wa pili, mpaka mwaka wa tatu, mtoto hata hawezi kugeuza kichwa, hata hawezi kurusha mkono. Mzazi anakuwa na mashaka na hawezi kuwa na amani, atahangaika na huyo mtoto hospitalini, kwenye maombi, ili tu huyo mtoto awe na mabadiliko kwenye maisha yake. Ndivyo ilivyo hata kwa Mungu kwetu. Mungu anataka kuona na mabadiliko, tunabadilika. Tangu tumeanza kumjua huyu Mungu, tangu umeanza kuingia kanisani, moja ya mambo ambayo Mungu anayatarajia kuyaona kwangu na kwako ni mwendelezo wa mabadiliko kuelekea kule Mungu anakotaka nielekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia kikawaida maisha huwa yanachosha kama hakuna mabadiliko. Yaani mtu ukiwa unaishi maisha yako, alafu kwenye maisha yako hakuna mabadiliko yoyote, hata wewe hakuna mabadiliko yoyote unayoyaona. Unajitahidi kufanya bidii moja, mbili, tatu, lakini huoni mabadiliko yoyote kwenye maisha yako. Maisha yanachosha kuliko kawaida. Maisha mazuri ni yale ambayo yanakuwa na mabadiliko. Leo tunamuona mtu yuko chini analia, kesho tunamuona yuko mahali fulani anacheka, kesho tunamuona yuko mahali fulani chini, kesho tunamuona yuko eneo fulani Mungu amemweka. Hiyo ndiyo raha ya maisha ambayo Mungu ametupa kwamba tuweze kuyaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anataka kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Mungu anataka akubadilishe. Anataka kuona unabadilika kwenye maisha yako kiroho na kimwili. Lakini kwa bahati mbaya ni hivi. Kwa bahati mbaya ni hivi. Hakuna namna unaweza ukaona mabadiliko kwenye maisha yako isipokuwa umeamua kubadilika. Huwezi kuona mabadiliko kwenye maisha yako isipokuwa umeamua kubadilika. Huwezi kuona mabadiliko kwenye maisha yako. Huwezi kuona hali zinabadilika kwenye maisha yako, zile usizozipenda hauwezi kuona zinabadilika isipokuwa wewe mwenyewe umeamua kwamba unataka mabadiliko. Na swala la mabadiliko sio rahisi kama wengi wanavyofikiri, na ndio maana tunaona kuna haja ya kulizungumza mara kwa mara, kwa sababu sio kitu rahisi. Hakuna mtu ambaye asingependa mabadiliko kwenye maisha yake. Kila mtu angependa mabadiliko. Angependa leo akiwa kwenye hali fulani, kesho iwe hali nyingine iliyo bora zaidi, tofauti na ilivyokuwa ile ya jana. Lakini sasa swala la mabadiliko sio rahisi sana, kwa sababu mabadiliko sio automatiki. Mabadiliko chanya hasa ya vitu vizuri unavyovipenda sio automatiki. Unapotaka mabadiliko mazuri kwenye ndoa yako huwa hayatokei tu kwa bahati mbaya. Unapotaka mabadiliko kwenye uchumi wako huwa tu hayatokei bahati mbaya. Unapotaka mabadiliko kwenye huduma yako na utumishi wako hayatokei tu kama bahati mbaya au bahati nasibu. Haya yote ni vitu ambavyo ni maamuzi magumu anayotakiwa kuyachukua mtu. Na shetani atafanya vita kweli kweli usibadilike, kwa sababu ukiwa jinsi ulivyo sio rahisi sana kumtukuza Mungu. Tunamtukuza Mungu pale ambapo kunakuwa na mabadiliko kwenye maisha yetu. Kama hakuna mabadiliko kwenye maisha yetu, sio rahisi kumtukuza Mungu na kumuinua na Mungu akaonekana. Ndio maana shetani anachukia sana anapoona mtu anaanza kupata mawazo yanayotaka aende kwenye mabadiliko, abadilike kiuchumi, abadilike kiroho na kimwili, abadilike kwenye maeneo tofauti tofauti. Shetani anachukia. Shetani anataka uwe vile vile jana ulivyokuwa, leo uwe vile vile. Na kwa sababu ukiwa hivyo, hata huyo Mungu uliye naye itafika mahali unajisikia kuchoka. Ukiwa na Yesu ambaye hakusaidii kubadilika kwenye maisha yako, huyo Yesu anachosha. Shetani ndicho anachotaka.
Anataka wakati mwingine tuishi na huyu Yesu basi tu, sasa nifanyeje? Ndio nimeokoka sasa, ndio wapendwa wenzangu wanajua kwamba nimeokoka, nifanyeje sasa? Lakini kiuhalisia kwamba unamfurahia kiasi gani Mungu uliye naye, hatulioni hilo. Kwa shetani anachukia sana mabadiliko, na ndio maana katika suala la mabadiliko kuna makundi kadhaa ya watu. Sasa nitayasema hapa machache, kuna makundi kama 6 7, lakini nitayasema hapa machache kulingana na muda. Alafu na wewe ujichagulie kundi lako. Unaona kwamba wewe uko kwenye kundi gani kati ya makundi haya tunapoelekea kwenye swala la mabadiliko. Kumbuka kuna mambo mengi yanaenda kubadilika sio muda mrefu. Kuna mambo mengi yanaenda kubadilika sio muda mrefu. Na kinachotafutwa sio dunia, kinachotafutwa ni Mkristo. Na kwa sababu mpinga Kristo leo yuko kazini, anafanya kazi usiku na mchana, na mpinga Kristo anachojaribu kupambana nacho na kukipinga sio ulimwengu. Anachojaribu kupambana nacho ni kitu chochote kilicho na Kristo ndani yake. Ndio maana anaitwa mpinga Kristo. Kama kusingekuwa na Wakristo, mpinga Kristo kusingekuwa na haja ya kuja. Haleluya! Lakini yupo kwa sababu upo wewe Mkristo. Na ndio maana mambo yako wewe Mkristo hayataenda kirahisi kama unavyofikiri wewe. Lazima kutakuwa na shida kwa sababu ulimwengu uko kinyume na wewe. Na ndio maana Roho Mtakatifu ametupa neema ya kusikia mambo yatakayotuwezesha ambayo tutakuwa nayo kwenye semina, namna ya kukabiliana na changamoto zote zilizoko mbele yetu kiuchumi na vitu tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Sasa angalia, utajichagulia wewe mwenyewe kundi lako liko wapi. Mimi mwenyewe kuna kundi mojawapo hapa lipo ambalo na mimi nipo kwenye hilo kundi. Kwa utachaguaga la kwako moyoni kwamba mimi katika makundi ya mabadiliko mimi niko hapo katikati. Haleluya. Kundi la kwanza katika suala la mabadiliko ni la watu ambao, ni la wale ambao ni sehemu ya mabadiliko. Yaani kunapotokea mabadiliko yoyote, aidha kwenye mtaa, kanisani, kwenye familia, yeye ni mmoja kati ya watu waliochangia haya mabadiliko. Sasa mtu anaona yeye ana raha sana, kwa sababu kuna wakati mwingine mabadiliko yanamfanya mtu asiishi maisha aliyoyazoea. Kuna wakati mwingine mabadiliko yanaweza yakafanya mtu aishi maisha magumu kwa muda fulani, lakini yanampeleka mahali pazuri. Sasa mtu akiwa sehemu ya mabadiliko, maana yake ni kwamba atajisikia raha hata kama hayo mabadiliko yanakuja na ugumu usio wa kawaida. Yeye ni sehemu ya mabadiliko. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Yaani tukisema jamani, hebu tujenge kanisa lingine kama mnavyojenga hapa, sijui kanisa sijui ni ukumbi, tujenge, yeye ni sehemu ya mabadiliko. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo hata mabadiliko yanapokuja yanaumiza, yeye haogopi, hajisikii hofu, haogopi hayo mabadiliko kwa sababu na yeye alikuwepo kujaribu kuona kwamba mabadiliko yanakuwa sehemu yake. Hata ikibadilika huko ulimwengu, hata serikali ikibadilika, hata akija kiongozi wa namna gani, haimpi shida, kwa sababu na yeye ni sehemu ya mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wa namna hii tunao, lakini ni wachache sana. Tunao, lakini ni wachache sana. Wewe endelea tu kujisemesha ndani ya moyo wako. Haleluya. Lakini kundi la pili ni la wale wanaoogopa mabadiliko. La wale wanaoogopa mabadiliko. La wale wanaoogopa mabadiliko. Haleluya. Haleluya. Haya yote tunayasema kwa wakati mmoja. Lakini kundi la tatu ni wale wanaoshangaa mabadiliko. Wale wanaoshangaa mabadiliko. Yaani yeye hayupo tayari kwa ajili ya mabadiliko, lakini yanapotokea mabadiliko anashangaa. Haleluya. Yaani hata kanisani hapa tukisema jamani, hebu tununue vyombo vipya, yaani yeye anashangaa. Tunaenda sawa sawa? Yaani hayuko tayari. Tukisema jamani, hebu tujenge kanisa lingine, yaani yeye hayuko tayari. Anaona hili jambo mbona kama vile haliwezekani. Ila kanisa likianza kusimama, yeye ni mtu wa kushangaa. Ila kanisa kubwa, na yeye ni muumini wa hapa. Tukinunua vyombo vizuri atashangaa. Ila vyombo vizuri, yaani yeye anashangaa. Tunduma hii inawezekana yeye ni mwenyeji wa zamani sana. Tunaenda sawa sawa? Watu wanaongezeka, wanakuja, wanajenga manyumba. Yupo hapa ni muumini wetu mzuri, anashinda kanisani kuanzia Jumapili ya Januari mpaka ya Disemba, lakini yeye anashangaa tu. Watu wanauza maviwanja humu, anashangaa tu. Ana kanyumba kake tu kachumba kimoja kako pale, anashangaa. Ila wanajenga manyumba, Tunduma wanajenga jamani. Yaani yeye haimuhusu.
Haleluya. Hana gari. Magari yakiongezeka hapa kanisani kwenye ibada na shangaa tu. Yeye ila magari yanaongezeka. Ila watu wananunua magari. Yeye. Yaani yeye kama vile hayuko kwenye ulimwengu huu. Kama vile yeye hayamuhusu. Hilo kundi mojawapo. Haleluya. Endelea hata kujihesabia. Tunaenda sawa sawa? Endelea kuangalia kwamba liko wapi. Na usimwambie mtu siri yako moyoni mwenyewe. Mimi mwenyewe niko na kwangu hapa nitakwambia. Haleluya. Sasa la pili nililosema ni wale wanaogopa mabadiliko. Wale wanaogopa mabadiliko. Hili sasa ndio kundi kubwa kuliko kawaida. Hili ndio kundi kubwa kuliko kawaida. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Na mimi mwenyewe nilikuwepo kwenye hili kundi. Nimeanza kupona pona kidogo, bado hayajaisha. Wale wanaogopa mabadiliko. Unajua kwa nini mabadiliko yanatisha sana? Mabadiliko kuna wakati yanamtaka mtu aishi maisha ambayo hajayazoea. Aishi maisha ambayo wakati mwingine sio kawaida kwa watu wengine kuishi kwa staili ya namna hiyo. Ndio maana unapomgusia mtu anayeogopa mabadiliko, yani hayuko tayari kuona anaishi maisha ya namna hiyo. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Hayuko tayari kuona anaishi
maisha ya namna hiyo. Kwa hiyo hawa wanaogopa mabadiliko
ni wengi. Na siku zote wanaogopa mabadiliko, hata sio lazima tu liwe baya, sio mabadiliko tu mabaya, lakini anaweza kuogopa mabadiliko hata ya kitu ambacho ni kizuri, ili mradi tu kitamuondoa pale alipopazoea. Tunaenda sawa sawa? Yaani kuna mtu yeye ameshazoea kukaa kukalia misumari. Tunaenda sawa? Sasa ukimwambia hiyo misumari hapo ulipokalia inaumiza sana, hebu jaribu kuondoka, hebu nenda utembee uende ng'ambo ya pili, nakwambia hivi kuna hatua ngapi kutoka hapa mpaka pale? Unaambia kuna hatua mbili, nasema bora tu nikaage hapa hapa isije. Mradi si bora tu nikaage. Hao ni wengi. Hao ni wengi. Lakini watu wa namna hii sasa huwa hawajionyeshi kwamba wanaogopa mabadiliko. Yaani watajidai kama vile yuko pamoja na wao kwenye eneo la mabadiliko, lakini ni watu wanaoogopa mabadiliko kuliko kawaida, na ni watu hatari sana hata mkiwa nao kwenye kikundi. Mkiwa kwenye kikundi na watu wanaoogopa mabadiliko, hao ni watu hatari kuliko unapofikiri wewe. Hata kuambia kwa mfano, unaimba kwaya alafu ukasema jamani, sasa mwaka huu hebu tuwe na sare tano, yaani tuwe na sare tano kali. Yeye anachowaza sasa, hizo sare tano shilingi ngapi kwa mfano? Yaani anaogopa, anaona kama hilo jambo likifanyika, yaani ndio maisha yake yanaishia hapo. Sisi tunaelewana eh? Yaani kama vile ndio maisha yake yanaishia hapo. Anaona kama vile hawezi kusonga mbele hata hatua moja. Kwa hili ni kundi kubwa sana. Mkiwa nao, mimi ninaamini hata tukiwaita hapa viongozi wa ujenzi, naona hapa mnajenga, ni kazi ngumu sana hii. Ninaamini hata ukimwita kiongozi wa ujenzi ukasema hivi, wakati mnaanza kukaa kikao, mnajadiliana kujenga jengo kubwa kama hili, ilikuwaje? Lazima ilikuwa shida. Wapo wengine waliosema sasa kubwa yote hilo la nini? Sisi tungejenga kadogo tu kakutosha sisi wenyewe. Yaani sio watu wanaoweza kuona mbali, ni waoga. Na anaweza akasema hivyo, utafikiri yeye ndio anatoa hela wapi? Utasikia yaani watu hela kwa kweli hawana watu hela kwa kweli. Watu hela, utafikiri yeye ndio anayetoa. Hawa tunawaita ni waoga wa mabadiliko. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Ngoja nikupe mfano. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo, lakini Mungu alinisaidia. Na mimi aliyenifundisha vizuri sana kwa ajili ya eneo la mabadiliko ni mke wangu. Mimi ni mtu mmoja ambaye huwa sipendi maisha yale ya tabu tabu, kwa sababu nimetoka kwenye maisha ya tabu. Tunaenda sawa? Na kwenye maisha ya tabu au maisha magumu hakunaga raha huko. Yaani hakunaga utukufu wala hakunaga uzuri huko. Na nilikuja kugundua hivi, hata ukikutana na mtu anakuambia wewe usipende sana starehe, wewe usipende sana starehe. Fahamu hivi, hakuna mtu ambaye hapendi starehe. Ni kwa sababu tu amezikosa. Tunaenda sawa sawa? Kwa hiyo anaweza akamsemea mwingine usipende starehe, lakini kila mtu anapenda starehe. Kwa mimi napenda, lakini niligundua kwamba ni mtu mmoja ni muoga. Na kwa sababu ili uishi maisha mazuri ya starehe, ni lazima uwe mtu wa kuthubutu. Uwe mtu ambaye unaweza kufanya maamuzi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Uwe mtu ambaye unaweza ukafanya maamuzi ya kupiga hatua kwenda hatua nyingine. Uwe mtu ambaye uko tayari kupokea mabadiliko hata kama hayakupi raha kwa wakati huo. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda Sasa nitakupa mfano na wewe unaweza ukanielewa, na wewe utatoa wa kwako moyoni mwako. Haleluya. Wakati tunahamia Dodoma, tumetoka Mbeya tunahamia Dodoma. Yale yalikuwa mabadiliko makubwa sana kwangu. Makubwa mno, kwa sababu mabadiliko makubwa niliyoyafanya ni kutoka nyumbani, sawa? Ni kutoka nyumbani kwenda kuhamia ghetto, mahali ambapo sio mbali sana. Naenda sawa sawa. Yale pia yalikuwa ni maamuzi magumu, lakini niliyaweza. Na unajua huko kule ghetto, alafu unawaza sijui nirudi nyumbani, lakini unaona itakuwa aibu. Niliondoka kwa miguu na vile nirudi tena. Bora tu nikomae. Naenda sawa eh? Na ndio maana mpaka leo kuna vijana, amesoma na digrii yake. Huu ni mwaka wa 6, anatafuta kazi, yuko nyumbani. Tunaenda sawa? Hata ukimwambia ndugu yangu wewe, basi tengeneza hata karanga, kazungushe hata karanga utoke nyumbani, anakuambia sasa kweli haiwezekani. Yaani hapa nikipata mshahara milioni 2, milioni 1, hii ndio mipango walionayo. Anaogopa kufanya kitu ambacho kitamuondoa kwenye comfort zone yake. Yuko nyumbani akiamka asubuhi anauliza mama chai tayari? Halafu kesho hana wa kumuuliza, anaiuliza akili yake nitakunywa nini? Hayuko tayari kuona kitu kama hicho. Sasa tulipokuwa tunahamia Dodoma, Mungu alipotusemesha hilo jambo, sasa alikuwa na shida sana. Mke wangu alitoa wazo fulani, na kwa sababu kuna jambo nilikuwa nimemwahidi sikulitimiza. Watu waoga wa mabadiliko ni watu hatari sana. Ni watu wanaoweza kupanga mipango. Yaani ukimsikiliza anapanga mipango hapa, unaona kabisa kabisa huyu kesho ni milionea. Yaani mipango akikuwekea hapa. Ndio hivyo sasa mimi nilipokuwa. Haleluya. Bado akajaisha vizuri, kama ananisaidia saidia. Kamebaki kidogo naendelea kupona taratibu taratibu. Kwa sababu sisemi mtu hapa. Haleluya. Mara ya kwanza kabla ya hilo, nilimwahidi jambo mke wangu. Nilimwambia mke wangu sasa hivi tunahitaji tupate gari kwa ajili ya huduma. Na nikamwambia mke wangu tukipata tu gari, kitu kitakachofuata ni kununua kiwanja na kuanza kujenga. Mke wangu akasema safi. Na kwa sababu wanawake huwa wanapenda sana nyumba kuliko magari, sawa eh? Yaani ukikuta mwanamke anayeng'ang'ania kununua gari ni wachache sana. Yeye anachotaka ni nyumba kwanza. Na ndio maana nyumba ni ya mama. Ukishajenga baba, nyumba ni ya mama. Lakini gari ni ya baba. Haleluya. Kwani familia mlio na magari hapa, sawa? Wanaume mlio na magari hapa, wangapi wake zao wanajua kuendesha magari? Kwa sababu gari ni la baba. Hata mama hana pressure hata asipojua. Tunaenda sawa? Lakini baba mwenyewe kumwachia mke wake aendeshe gari, gari ina pressure, yaani kutoka anawaza mawazo ili kutoka nayo itarudi salama kweli? Au itarudi imenyofoka matairi kweli? Ataenda nayo salama. Sometimes wanawake wanatupaka pressure sana, ila Mungu awasamehe tu. Sasa akaniambia haina shida, hebu tununue kwa sababu huduma kweli inahitaji gari. Sasa nikawa nafikiri namna ya kuipata hiyo gari. Na kwa sababu hali ya uchumi ni mbaya, unanunuaje? Natamani gari kubwa. Lakini kwenye akili yangu ninaona wazi kabisa kwamba ninachoweza labda tununue kagari hata kawasta, hata kadogodogo tu kawasta kanapoweza kusaidia. Baba akaniuliza swali, okay, unataka kununua gari? Unataka kununua gari ya namna gani? Sasa yoyote tu hata ndogo ndogo tu ambayo inaweza ikatusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Akaniambia kama hivyo hauna haja ya kununua gari, kama ni gari ndogo ndogo. Kama umeamua kununua gari, amua kununua gari kubwa. Sasa nikaingia kwenye mtandao, magari makubwa, tunaenda sawa sawa. Ukiingia kwenye mtandao, magari makubwa ndio hivyo, unatakiwa uanze milioni 35, milioni 40, 60 mpaka 100 huko, 100 na ngapi, 200, ndio magari makubwa unaweza kununua. Sasa nikapiga mahesabu. Nianze kurundika hela moja moja mpaka ifike milioni 20, milioni 30. Ni leo. Kwa sababu mwaka umeisha, nimemaliza mwaka, sina hata akiba kwenye akaunti yangu. Sasa itakuwa leo. Sasa nikamkubalia kwa sababu ya imani aliyokuwa nayo. Akaniambia, akasema amua kama unataka gari kubwa. So nimeamua gari kubwa, nimeamua gari kubwa. Lakini huko ndani ya moyo wangu mimi mwenyewe ninajua hilo haliwezekani. Na ndio nilipokuja kujifunza, sio kila unayemuombea madhabahuni unapoambia pokea wanapokeaga kweli. Yaani mwingine inabidi tu aseme napokea kwa sababu watu wote wanasemaje? Ila kwenye akili yake mwenyewe anasema sio mimi, labda kuna napokea ila sio mimi. Mimi mwenyewe nikasema ile haiwezekani. Baadaye nikaanza, kuna rafiki yangu mmoja ni fundi, akaniambia akasema, mtumishi, kuna gari imepatikana Makete. Hiyo gari bwana, Yaani ukiwa na milioni 1 ila 200,000 hiyo gari unainunua. Sasa fikiria gari ya milioni 1 na laki. Alafu sasa watu wanaenda kununua magari Dar es Salaam, wanaenda kununua magari Arusha, wewe unaenda kununua wapi? Makete. Fikiria hiyo. Hiyo gari iko kwenye hali gani? Lakini mimi nikafurahia, nikaona ni cheap, hiyo ni rahisi. Na yule mtu akaniambia akasema, sasa hiyo gari bwana, injini yake imekufa, inabidi ununue injini nyingine. Nikasema haina shida, tutanunulia tu. Sasa nikiwa najiandaa kufanya kwa siri, nilichotaka nifanye ninunue ile gari kwa siri, nipeleke kile, ikipona ndio naenda kuichukua. Namwambia mke wangu tayari tumenunua gari, ilitokea 1 2 3. Unatafuta pozi nzuri la kuongea naye, unajua hata Bwana malaika nikamuona hivi hivi, watu wakubaliane na wewe. Sasa unajua wanawake ni viumbe dhaifu, lakini ni hatari sana. Siauzia details huko. Akaniambia jambo moja, akasema, mtumishi, usije ukanifanyia surprise kununua gari. Akashtuka, eh? Akasema usije ukanunua gari kisirisiri, usije ukafanya hivyo, kwa sababu hiyo gari utakapoinunua mimi sitapanda, utakuwa unapanda wewe peke yako. Kwa kama tunaenda mjini, wewe tangulia na gari yako, mimi nitakuja kwa mguu au nitapanda daladala. Sasa hiyo ni amejuaje? Anataka kununua hii gari. Lakini Roho Mtakatifu kumbe alimsemesha ndani ya moyo wake. Basi bwana, kabidi nijisemelee tu, kweli bwana, nilitaka kufanya hivyo, lakini kwa kweli nimeahirisha, sitanunua kwa kweli. Akaniambia sasa twende tuingie kwenye mtandao, tutafute gari pamoja. Kaingia kwenye mtandao, tukasema gari hii hapa. Tukasema sasa hii ndio gari tunayoitaka. Tumefanya maamuzi kwamba hii ndio gari tunayoitaka. Sikiliza. Sikiliza. Kitu cha kwanza sio pesa. Tunaenda sawa? Kwenye hatua yoyote unayotaka kuipiga, kitu cha kwanza sio pesa. Shetani ndiko alikotudanganya. Na ndio maana kuna wakati hatuwezi kupanga mipango mikubwa, kwa sababu tunapopanga kitu cha kwanza tunachofikiri ni pesa kwanza. Kwa hiyo mara zote tunapanga mipango kulingana na pesa tuliyonayo mfukoni. Na ndio maana mipango yetu mingi tunayoipanga ni midogo. Kwa nini? Kwa sababu tunaangalia mfuko tulionao. Kitu cha kwanza muhimu ambacho ndio muujiza mkubwa ni kufanya maamuzi. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bila kuangalia una nini mfukoni, fanya maamuzi kwamba hiki ndicho ninachokitaka. Ni kweli ndani ya mwaka huo Mungu akafanya kitu cha ajabu, tukaweza kununua hiyo gari. Tukanunua, ikawa nayo, kwa nikajisikia furaha, na ndio ilikuwa gari yetu sasa ya pili. Ya kwanza ilikuwa imesumbua, kwa hiyo ilikuwa ya pili ambayo tuliagiza sisi. Sasa nisikilize. Sasa ilipofika mahali tunahamia Dodoma. Sasa si nina gari tayari. Mke wangu akawa ananikumbusha, mume wangu, sasa tayari tuna gari. Sasa kumbuka ile swala la nyumba, la haina shida, yani tutajenga kanyumba kahivi, alafu tunaanza kwanza msingi ule, unapiga ile nani, panga mipango ile, unapanga mipango ambayo wewe mwenyewe akili yako inakwambia hii sio la leo wala la kesho. Namtia moyo, kabla isije katatoka kanyumba hapa, bomba hujawahi kuona. Anatiwa moyo. Sasa tulipokuwa tunatoka Mbeya kwenda Dodoma, tulikuwa tumekusanya kidogo kodi ya nyumba ya kwenda kuanzia huko. Mke wangu akaniambia jambo, akasema, mume wangu, hivi kwa nini sasa moja kwa moja tusinunue kiwanja Dodoma alafu tujenge sisi wenyewe tufikie kwenye nyumba yetu? Nikamwona akili yake haijakaa sawa sawa. Tunaenda sawa eh? Kwa sababu gharama ya kujenga nyumba naijua. Sasa ukiwa na milioni 2, milioni 3 unajenga nyumba ya namna gani kwa mfano? Utumie block na nini na vitu ni gharama sana Dodoma, tofauti na huku Mbeya. Ni gharama sana. Unawezaje kujenga hiyo? Hatuna kiwanja wala hatuna chochote. Sasa tulikuwa na hela fulani. Mke wangu alipoona namwambia hapana, tutakachofanya sasa hivi tutaenda tutapanga, alafu tukipanga tutaanza kutafuta hela sasa ya kujenga. Mke wangu alipoona hivyo sielewelewa, akaniambia haina shida, tutafanya hivyo. Sasa kulikuwa kuna hela fulani tumekaweka mahali fulani kadogo sana, na hiyo ya kodi. Mke wangu akaniambia sasa mume wangu, hebu kuna nyumba moja imepatikana Dodoma, hebu tunaomba hiyo hela, nataka nirushe nirudishiwe. Sasa nikampa hiyo hela. Jioni ananipigia simu ananiambia tayari tumenunua kiwanja Dodoma. Nikamwambia sema? Akasema tayari tumenunua kiwanja Dodoma. Nikasema kwa hela ipi? Akasema ile ile iliyokuwepo ndo nimeamua tununue ili tuanze kujenga. Nilikasirika sana. Nilikasirika sana. Lakini sikutaka kumuonyesha kwamba nimekasirika sana. Nikamwambia, nikasema, na ninachoogopa ni nini? Kumbuka hayo ni mabadiliko makubwa. Haleluya. Hayo ni mabadiliko makubwa. Nikaogopa ndani ya moyo wangu. Tunaenda kuishi huko.
Nikamwambia sasa sawa, tumeshanunua kiwanja. Sasa haka kahela kalikobaki haka, hakikisha kwamba tunapanga nyumba. Akaniambia haina shida mume wangu, wewe uwe na amani tu, ili niachie, hili limeisha hili. Wewe uwe na amani. Si tunaenda wiki mbili zijazo. Wewe uwe na amani tu, hiyo nyumba kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya muda anakuja kuniambia ile hela tumenunua tofali mafundi ili waanze kujenga. Na hata hizo tofali zenyewe hazitoshi hata msingi. Lakini sasa nikamwambia mke wangu, wiki ijayo ndio tunaenda. Sasa tukienda Dodoma tutaishi wapi? Sikiliza alichoniambia. Yuko pale nyuma. Sikiliza alichoniambia. Alisema hivi, wewe ndio baba wa nyumba. Sasa tukienda Dodoma ndio tuambie tutaishi wapi. Lakini unajua sasa kitu cha ajabu Mungu alichofanya, kitu cha ajabu Mungu alichofanya ni hivi. Ndani ya muda mfupi sana tulijenga ile nyumba ikaisha, na tumeenda Dodoma, tumehamia kwenye nyumba yetu sisi wenyewe. Sasa hata ukiniuliza mliwezaje wezaje, hata ukiniuliza mliwezaje wezaje, mimi mwenyewe sina majibu, lakini ninajua kwamba tulihamia wapi? Kwenye nyumba yetu. Sasa ile nyumba ilipoisha sasa watu wanakuja, aisee, wewe mtumishi hatari sana. Yaani umefika tu na kuhamia kwenye nyumba yako. Watu tumekaa miaka na miaka hata viwanja hatuna. Yaani mtumishi hongera sana. Ya, kwa kweli tulijitahidi. Najua nili nani hapa, nili nani? Lakini ndani yangu najua tu sio mimi, ni mama aliyefanya haya. Kwa ni muoga. Yomba aliniambia neno lingine gumu sana, akaniambia hivi. Akasema mume wangu, wakati mwingine fanyaga hivi. Unapoona kuna mto wa kuvuka na ule mto unakutisha na haujui kwamba kuna nini. Akaniambia wakati mwingine acha kupima kina cha maji, ndio kinachokuchelewesha kwamba hiki kina kirefu, hiki kina kirefu. Akaniambia wakati mwingine jitoage muhanga, wewe tumbukia tu humo, kikiwa kirefu utajifunzaga kuogelea ukiwa humo. Hata ukifa watasema marehemu alikufa kishujaa, alikuwa anajaribu kuvuka. Kwa hiyo marehemu alikufa, alikuwa anazunguka zunguka kule kando ya mto, hajavuka, amefia pale pale. Kwa hiyo kwenye mabadiliko wakati mwingine jifunze kujitosa, kwa sababu wakati mwingine mazingira hayatakusubiri mpaka yakae vizuri ndipo mambo yako yanyoke, ndipo ufanye jambo fulani. Amua hata kwa kidogo ulicho nacho, amua kwamba unataka kwenda hatua nyingine kubwa ya pili. Hata ukishindwa kufanya mabadiliko makubwa, nisikilize mtu wa Mungu, hata ukishindwa kufanya mabadiliko makubwa, anza hata madogo dogo. Hata ukishinda vitu vikubwa, anza hata nyumbani kwako, hata nyumbani tu. Haleluya, haleluya. Unajisikiaje? Ndio maana kuna watu wengine hajisikii chochote, akitoka nyumbani ana hasira hasira tu, akisikia rais wa nchi anamkasirikia kasirikia tu. Kwa sababu hasira hii haianzii huko mtaani, inaanzia tangu nyumbani. Haiwezekani wewe mtu makochi ulionayo ni yale uliyonunuaga mwaka 92 ndio mpaka leo yako yote yamechanika chanika, na sio kwamba huwezi kununua mengine, ila unaogopa. Bwana, nunua makochi mengine. Hiyo hela sasa jadi. Yaani unaona kama vile ukinunua makochi mapya utafilisika. Ndio utakuwa mwisho wa maisha yako. Haleluya. Fanya mabadiliko basi mtu wa Mungu, hata nyumbani. Anzia hata hiyo dogo. Anza hata na dogo. Achana hii mambo mikubwa hii, sijui nataka nifungue kiwanda. Hayo baadaye yaje. Anza basi hata madogo, hata nyumbani kwako tu. Pasipoe nyumbani kwako. Ndio maana kuna wengine hata nyumbani hapafurahi. Kwa nini hapafurahi? Anachosha. Kwa hiyo haiwezekani TV ulionayo ni zile zile za zamani, ni kichogo namna hii. Tunaenda sawa? Ni kichogo namna hii. Alafu hiyo TV ilianza upande ikawa inaonyesha rangi ya blue, kwingine inaonyesha black and white. Ukawa unaangalia hivyo hivyo, unanyoka hivyo hivyo, tunanyoka nayo. Si sauti inatoka. Mwisho wa siku imekuwa black yote. Ukitaka kuangalia taarifa habari lazima uombe miwani. Samahani, huyu ni Majaliwa au ni nani? Mimi simuoni vizuri. Hii maisha yatakuwa mazuri kweli? Hii maisha yatakuwa mazuri kweli? Habari njema. Na habari njema ni pamoja na maisha unayotakiwa kuyaishi. Kwani kuna mtu hapa hajui kwamba kuna jehanamu hapa? Hajui. Jamani, hivi hujui kwamba kuna jehanamu? Sasa kila siku tusemaje hayo? Jehanamu ipo, jehanamu. Kabla hujaenda jehanamu kuna maisha hapa kwanza. Hayo ndio yataamua. Ndio yatakayoamua unaenda mbinguni au unaenda jehanamu. Haleluya. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Kwa hata ukishindwa kufanya mabadiliko yote hayo, badilisha hata kufuli mlangoni.
Basi watu wajuane kuna mabadiliko. Kufuli lile lile la Kichina hadi limekatika ukafunga na waya na vibaka wakakuibia, bado nasema tu walaaniwe na Bwana. Badilisha hata hiyo basi. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ifike mahali watu wasikuzoee. Ifike mahali watu wasikuzoee. Wanapoelekeza wasikuelekezee wewe. Sasa unataka kwenda KKKT Tunduma. Sasa ukifika pale mlangoni utamuona mama fulani amevaa kitambaa cha bluu na njano kimeelekea hivi na yebo yebo, ujue ndio hapo hapo. Haitakiwi wakatumia hivyo. Wasikuzoee. Leo ukija kanisani umechania nywele huku, kesho ndio umechania huku. Wasikuzoee. Leo umefunga na kilemba kameenda mbele, kesho funga kameenda hivi. Wasikuzoee. Leo umevaa kiviatu kimekaaje, kesho piga kiwi black kameng'aa. Ukiona umepiga bado kiwi kameng'aa, watu wamekuzoea sana. Nenda kwa fundi, badilisha, mwambie kiwe cheupe. Inawezekana. Wanabadilisha mabadiliko. Nilionana na mtu mmoja alinifurahisha. Nimalize hapo. Nilionana na mtu mmoja alinifurahisha. Ni mdada, nilikuwa nafundisha semina mahali fulani. Yule dada akaja akasema, kaka umenigusa. Akasema unajua nimekuwa nikisema vibaya na watu, lakini leo ndio maisha yangu ninayoyapenda, umenigusa. Nikamwambia kwa nini? Akasema mtumishi, mimi siwezi kumaliza mwaka na gari ile. Anasema mimi kila mwaka lazima ninunue gari nyingine. Anasema hiyo ndio starehe yangu. Yaani gari nyingine hawezi akamaliza, akimaliza hii mwaka huu anauza, ananunua nyingine ya gharama zaidi. Unajua, nikamtazama yule dada. Nikamuuliza na watoto, akasema ndio. Wanasoma? Akasema ndio. Unawasomesha shule za namna gani ili nione huyu mtu hizi anasa anazozifanya hizi watoto wanaishi. Wanasoma shule gani? Nikagundua watoto wake wanasoma shule nzuri kuliko hata ya kwake wanaosoma ya kwangu ya gharama. Nikauliza una nyumba umejenga? Ninayo Mbeya, ninayo Dar es Salaam na nyumba tatu hivi na Arusha najenga nyingine. Nikasema wow. Unaona, sikiliza. Maisha ni haya haya. Hakunaga maisha mengine. Yaani usipoweza kuishi leo, kesho sio ya kwako. Kulingana na uwezo wako na nafasi yako. Mwingine inawezekana huwezi kubadilisha gari. Tunaenda sawa sawa. Huwezi kubadilisha gari, basi amua badilisha hata mlo nyumbani. Haiwezekani watoto kuanzia Januari mpaka Disemba maharage ya nyungu, maharage ya nyungu, maharage ya nyungu. Mpaka watoto tukiangalia tumbo, vitovu vimeweka dole. Ndio maana watoto hawashindi nyumbani, muda wote kwa jirani. Nini? Tunacheza kwa jirani. Nini? Kwa sababu na tunyama tunapatikana huko. Basi badilisha hata nyumbani. Watoto wachezaji nyumbani, vijana na tubwabwa. Usipende sana kula kula vitu vizuri. Yaani wewe, hii ndio waliponiambiaga na mke wangu. Usipende kula vitu. Yaani hamtakuja kujenga, hamtakuja kujenga. Hamtakuja kujenga. Sasa wewe leo unatuambia tutakuja kujenga, yeye alijenga mpaka leo. Wenzake tumejenga, tulinunua na gari la kwanza na la pili. Pamoja na kwamba tulikuwa tunakula vizuri. Niliwaambia watu, nilisema hivi, ikifika mahali sina uwezo wa kujenga, sina uwezo wa kununua gari, mtakachofanya mtakula mpaka shetani mshangae. Ili tukienda mbinguni ndio tukianza kutambishiana, huyu akisema mimi nilijenga ghorofa, mimi sikuweza, si ndio? Mimi nilifanya kitu fulani, na mimi nitamwambia na mimi nilikula kweli kweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Naomba usimame. Pia naomba nimshukuru Mungu. Bwana Yesu, asante kwa kibali na neema uliyotupa. Asante Roho Mtakatifu kwa sababu wewe ni wa upendo mno. Huyu mtumishi wako yuko tayari kwa ajili ya mabadiliko. Tumeteswa mno, tumefungwa mno, tumedanganywa mno muda mrefu. Tumeambiwa maisha yako baadaye. Lakini Roho Mtakatifu, kila dakika uliyotupa umetupa ni ya thamani na unataka tuifurahie. Na umetufundisha kwamba kila dakika unayotupa tuifurahie kulingana na nafasi uliyotupa. Ee Mungu, Kwa utukufu wa jina lako, ninamkabidhi mtumishi wako mikononi mwako, msaidie kwa ajili ya yale mabadiliko. Ee Mungu, kwa sababu mbele yetu kuna vitu vinakuja ambavyo Mungu huyu mtu asipoandaliwa hawezi kupita hapo salama. Umesema yamkini hata wateule watadanganyika. Ndio maana ninamwombea kibali, ninamwombea neema, ninaomba fadhili kwa ajili yake, ninaomba umshike kwa mkono wako wa kuume, ee Bwana. Zaidi ya yote, Roho Mtakatifu, umetupa neema ya kuwepo hapa kwa siku 8 kwa ajili ya semina. Ninaiombea ee Bwana, ninaomba kibali, tunaomba kibali machoni pako. Ee Mungu, kaseme na mtumishi wako huyu, Roho Mtakatifu kamsemeshe ndani ya moyo wake, ili aone kwamba hili jambo linamhusu na sio kwa sababu mimi nimesema madhabahuni. Asante kwa sababu unampenda. Hayuko tayari, hauko tayari hata kuona mtu mmoja anapotea. Ameteseka maishani mwake, ameteswa na ibilisi, wakati mwingine hajui nini cha kufanya. Ee Bwana, kama ulipofanya mahali pengine ulipotutuma kutupeleka, Ee Mungu, fanya hapa maradufu zaidi, maana watu wako wametupokea, wametufungua mioyo yao. Kwa sababu hiyo hatujakumuta mavumbi, tumefungua mioyo yetu ili watoto wako wapate kile ulichokusudia. Ni katika jina lako nimeomba na kushukuru. Neema yako iende na mmoja mmoja anapotoka hapa, anapoenda kwenye shughuli zake, mkono wake uende pamoja naye, anapowaza mabadiliko kwenye maeneo tofauti tofauti, ukamsaidia na kumfadhili, kumpigania na kumfunika. Kwa utukufu wa jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Ubarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mabadiliko yanawezekana, hayawezekani? Mabadiliko yanawezekana, hayawezekani? Tumshangilie Mungu tena kwa makofi mengi mengi na vigelegele. Ujumbe huu umenikumbusha mambo fulani ya kipindi cha nyuma. Kuna mtu mmoja alikuwa na kauli mbiu ya mabadiliko, nafikiri mtakuwa mnakumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niliona watu wengi sana waliipenda kauli yake ya mabadiliko na waliipenda sana na iliwatia moyo sana. Kwa hiyo hata kwa Yesu pia kuna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Mabadiliko yanawezekana, si ndio? Tumshangilie tena Mungu kwa makofi mengi mengi na vigelegele. Nikushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa ajili ya ujumbe huu ambao Mungu amekutumia ulete au ulifundishe kanisa lake. Mungu akubariki sana na aendelee kuwa pamoja nawe. Basi niwakaribishe kwenye semina mchana, msisahau na msikose. Tunaamini kwamba mchana kutakuwa na mambo mazuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sana. Nilitamani nimkaribishe mama mtumishi aweze kulisalimia kanisa na nimepata habari kwamba ni mwimbaji. Nilitamani kama ingewezekana, kama anaweza kutusalimu hata kwa wimbo mmoja, itakuwa njema zaidi kama atakuwa amejiandaa asubuhi ya leo. Kama utakuwa umejiandaa, utawasiliana na watu wa vyombo pale ili uweze kutusalimu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe kanisa. Ninawapenda na wasalimu katika jina la Yesu. Majina yangu naitwa Dorcas Aliko Mwalulili, mama wa mume mmoja tu na watoto wawili. Amina. Wa kwanza anaitwa Bright, yeye tumemwacha Dodoma shule, na wa pili ni binti yetu, yeye yuko pale nyuma, ni mrefu sana. Brita, punga mkono. Ni mrefu sana kule, ila anawapenda sana. Mbarikiwe kwa kumpenda Mungu. Tunamfurahia sana Mungu kutupa kibali cha kuja katika madhabahu hii. Sitamani nikuhamasishe katika semina ambayo tutakuwa nayo, lakini napenda nikukumbushe kitu. Kuna vitu vingi ndani yako umekuwa ukimuomba Mungu, umekuwa ukinung'unika, mbona Mungu anijibu? Inawezekana Mungu amekujibu mara nyingi, lakini haukumuelewa. Na yeye anapotaka kumjibu mtu ana kawaida ya kulituma neno. Lipo neno lako la kukupa hatua mpya. Ninakuombea kwa Mungu akupe nafasi usikose hii semina. Amina. Basi nenda kuimba wimbo unasema wewe ni Bwana.
Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwana wako wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunaomba uyapokee matoleo haya tukutoleo sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini? Nitakipokea kikombe cha wokovu. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, nitakutolea dhabihu ya kushukuru. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Twakuomba uliongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Tunaiombea na serikali yetu, uipe neema, ituongoze katika mema yote. Nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Twaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu. Utujalie ufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Utujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Sala ya Bwana tushirikiane. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Pokeeni baraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtumikia na kumtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Wimbo namba 271. Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe,
ufalme wako uje, mapenzi yatimizwe,
jina lako litukuzwe,
hapa duniani kama mbinguni.
Jina lako litukuzwe,
Utupe leo hii riziki yetu,
jina lako litukuzwe,
utusamehe Baba makosa yetu,
jina lako litukuzwe,
kwa jinsi sisi nasi tunavyosamehe.
jina lako litukuzwe,
Usitutie Mungu awabariki sana na baraka zake ziambatane pamoja. Lakini Efata mtatutoa pale nje. Karibu vijana.